Jina naitwa Ali Msongo, ni kaimu afisa elimu ya msingi wilaya ya Meru. Siku ya leo tuko kwenye mafunzo ya siku mbili ya maboresho ya mtaala mpya. Mafunzo haya yanajumuisha walimu 183 ambapo walimu 117 ni wa serikali na walimu 66 ni wa shule za binafsi. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo walimu wakuu ambao ndio wasimamizi wakubwa kule shuleni kuweza kuwasimamia walimu wa madarasa ya awali, darasa la kwanza hadi darasa la tatu, kuweza kufundisha kwa mtiririko na maboresho yaliyofanyika kwa mtaala huu wa sasa. Manufaa makubwa yatakayopatikana tunaona kupitia viongozi hawa tunaenda kugusa walimu zaidi ya 2087 kwa maana ya walimu 1262 wa serikali na walimu 805 wa shule za binafsi. Hii kwa halmashauri yetu tunaona ni jambo kubwa na la mafanikio makubwa.
Kwa jina naitwa Aurelia Kiwale, mdhibiti mkuu wa elimu halmashauri ya wilaya ya Meru. Tuko hapa shule ya msingi ya Amani tangu jana tarehe 8 na 9, yani kwa muda wa siku mbili. Niko hapa kwa ajili ya kusimamia mafunzo ya mtaala ulioboreshwa wa mwaka 2023, ambao mafunzo haya yanatolewa kwa walimu wakuu wa shule za serikali na shule zisizo za serikali kwa ajili ya kwenda kusimamia utekelezaji wa huu mtaala katika shule zao. Kwa kweli nachukua nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuboresha huu mtaala ambao ulikuwa unatumika kabla huo mwaka 2023, kwa sababu mtaala huu ulioboreshwa una include masuala mengi ambayo itafanya wanafunzi wawe watendaji zaidi kwa vitendo, ikiwepo shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo mwanafunzi anapomaliza ngazi fulani ya elimu atakuwa anaweza kujitegemea tofauti na ambavyo ilikuwa siku za nyuma. Kwa hiyo kwa mafunzo haya nitahakikisha kwa kushirikiana na viongozi wenzangu hapa halmashauri ya wilaya ya Meru tunafuatilia kwa makini hao walimu wakuu waliopata haya mafunzo hivi yakaende kutekelezeka kwa vitendo katika shule zao.